Omega, Omega, pasua kifua chake na utoe moyo wake. Umesema nini? Omega, pasua kifua chake na utoe moyo wake. Chazi, huyu ni mwanangu, siwezi kumuua mwanangu kwa huu upumbavu wenu. Hii ndio kafara unaotakiwa kuitoa ili upate unachokitamani. Siwezi kumuua mwanangu sababu ya pesa. Nimehangaika kwa miaka 6 kumpata huyu mtoto na ndo mtoto pekee niliye naye, halafu leo nimuue kwa sababu ya pesa? Haiwezekani. Lucas, kwa nini umemleta mwanamke kwenye kikao cha wanaume? Mjukuu wa mababu, naomba unisamee, nilidhani ni mwanaume. Omega, emfanya kama mwanaume kweli au kweli wewe ni mwanamke? Ilikuwaje hadi Omega akafika hapa? Usipepese macho yako ili ufaidi utamu wa hii movie yenye funzo kubwa la maisha. Ni asubuhi na mapema, Omega anashtuka kutoka usingizini. Kumbe kumekucha. Amna, bado ni usiku wa manane. Omega, hivi siku hizi unajua kuwa umekuwa ni mshenzi? Hivi ni mwanaume gani mwenye akili timamu anaweza akawa kitandani mpaka muda huu? Wewe ni mke wangu, ulipaswa kuniamsha. Hem, niondolee kelele zako, nyanyuka hapa uende ukafungua ile duka lako na usije ukarudi hapa na stori za kuwa eti nimekosa. Kipenzi, basi tusali kwanza. Hizo sio shida zangu, alinihusu hilo baba. Mke akafungua mlango na kuondoka zake. Upande wa pili ni familia ya Mr. Lucas, taikuni wa jiji la Lagos. Baada ya binti yao kwenda shule, mke akamkaribisha kifungua kinywa mume wake. Akajibiwa kuwa takunywa mbele ya safari sababu na haraka sana. Lucas, umerudi usiku wa manane na hujala chakula nilichokuandalia jana usiku. Alafu sasa hivi pia unataka kutoka. Kiukweli nipo busy sana na kazi kwa hivi sasa. Lucas, mimi ni mkeo, nahitaji muda wa kuwa na wewe. Martha, nisikilize, sihitaji sinema zetu asubuhi yote hii, nina kazi nyingi sana za kufanya. Huko kwa Omega mwili upo dukani lakini akili ipo duniani na zurura kiasi cha kuto kumsikia mdogo wake akiwa anamuita mpaka alipomgusa. Oh, Ekene, kumbe uko hapa. Ndiyo kaka, tatizo ni nini? Kipi kinachokusibu? Unaendeleaje na shule? Inakwenda vizuri kama kawaida, ila mambo hayaendi kwa sababu ya fedha, ndo maana nimekuja hapa kukuona. Umekuja nyakati mbaya. Chukua kiti uketi ujionee wewe mwenyewe. Nyumbani kwa Omega, kila kopo la manukato analojaribu kujipulizia anakuta hola. Ni upuuzi gani huu? Kwa nini nimeolewa na mwanaume kwangu pakavu tia mchuzi? Hakuna chochote anachokifanya, hakuna cream, hakuna perfume, hakuna kila kitu. Sijui kwa nini niliolewa na mwanaume kama huyu. Wenzangu wote wanatimiziwa kile wanachokihitaji. Hizi shida kwangu mimi zitaisha lini? Omega ikabidi amsimlie mdogo wake hali halisi ya biashara yake. Yaani huwezi kuamini, kila siku biashara yangu inakwenda chini. Ekene, angalia duka langu, nafahamu lilivyokuwa, lakini sijui hata matatizo yanatokea wapi. Nakosa hata pesa kununulia bidhaa. Sasa kaka, tatizo litakuwa ni nini? Au umenunua vitu ambavyo haviingizi pesa? Ekene, unanifahamu vizuri kaka yako, sina matumizi ya hovyo ya pesa, ila sielewi nini kinachoendelea. Turudi kwa Mr. Lucas. Kumbe ule ubizi alionao kwa mke wake ni kwa sababu ya huu mchepuko unaomchachafya akili. Alipokaribishwa akadai kuwa yeye sio mkaaji, amechomoka ofisini mara moja kumletea chakula. Huyu mchepuko wa Mr. Lucas anaitwa Helen na dada mtu anaitwa Mary. Akamwambia kuwa sipendezwi na tabia yako mdogo wangu ya kutembea na watu waliokuzidi umri. Lucas akaona dada mtu anataka kutia mizengo, akamwaga ili aondoke, ila dada mtu akaonyesha kutokumjali. Omega aliporejea nyumbani akadai kuwa amechoka sana na anahisi njaa, akamwomba mkewe amtengee chakula. Mke akamjibu kuwa hamna chakula. Unasemaje hamna chakula na kuna vitu ndani? Sikuwa na muda wa kuandaa chakula, nilikuwa bize toka asubuhi. Ulikuwa na ubize wa nini? Omega, sihitaji kelele, nilikuwa na amani kabla hujafika hapa. Unaweza kwenda jikoni na ukatuandalia chakula. Mdogo mtu alisikia kila kitu akamweleza kaka yake kuwa asijali, yeye atakwenda jikoni kupika. Lakini huyu ni mke wangu niliyemuoa kwa pesa yangu, hata kama ilikuwa ni ndogo alipaswa kuniandalia chakula. Kaka ni sawa, acha mimi nikapike. Turudi kwa Meli na mdogo wake Helen, akamuuliza kuwa unaelekea wapi? Dada, unajua kabisa ninapoelekea, alafu unaniuliza tena. Lakini kwa nini ufanye hivyo? Sijakuelewa dada, kwa nini umekuwa ukimpinga sana sponsor wangu? Kwa sababu ni mzee na wewe bado ni binti mdogo. Kama unalijua hilo ungenyanyuka hapo na uende ukajitafutie mwenyewe. Helen, mimi ni dada yako na kijua kizuri na kibaya kwako. Sawa, nashukuru kwa ushauri wako dada yangu. Acha mimi niondoke. Upande wa pili Kilingeni, leo ni siku ya kushukuru kwa kutoa kafara. Lucas akauliza niwatolee nini mabwana wangu kama sehemu ya shukurani kwa yote mnayonitendea. Kiongozi wake akasema utajiri wako hautakaa ukauke, weka ulichokileta ndani ya hicho chungu. Siku si nyingi itahitajika kafara ya damu ya watoto wasiokuwa na hatia. Lucas akanyanyuka na kuweka alichokileta ndani ya chungu. Omega usiku umekuwa mzito kupata usingizi, akamwamsha mkewe ili waweze kuzungumza. Unajua sikuelewi kabisa, yani umebadilika siku hizi, sio yule mwanamke wa miaka ya nyuma niliyekuwa nikiishi naye. Hautekelezi majukumu yako kama mke, nahitaji kujua nini shida. Ni hilo tu au kuna lingine? Omega, ni lini umeniuliza nini nahitaji kama mkeo? Mara ya mwisho kuninunulia vitu kama mke wako nakumbuka ilikuwa ni lini? Unajua kabisa hiyo ni sababu ya biashara kuyumba. Sihitaji kusikia hizo sababu zako. Kama unataka niwe mwanamke uliyemuoa, kuwa mwanaume uliyenioa. Heshima pesa, urefu wa tendo ni kuchoshana tu. Kwa mke wa Lucas napo ni kizungumkuti. Baada ya kuwaza na kuwazua, akanyanyua simu yake na kumpigia kijana wa kazi aje chumbani kwake. Kijana akaitikia wito na madamu akafunguka. Lucas mpaka sasa hajarudi, kwani ni kibaya kipi ambacho mimi nimemfanyia? Pole sana madamu wangu, najua anachokufanyia bosi sio sahihi, ila upaswi kulia. Mimi ni mwanamke, nahitaji uwepo wake.
Kijana akajisogeza kumliwaza madamu wake. Madamu kutokana na ukame aliokuwa nao akajikuta wakifanya kwanza kilimo cha umwagiliaji. Kulipopambazuka akamshtua mwamba atoke nje haraka iwezekanavyo, na kabla hajaufungua mlango akamtahadharisha hakikisha hakuna anayejua kuhusu hili swala. Sawa madam. Kwa upande wa Omega akampa mdogo wake naira 2000 na kumweleza kuwa hiyo ndio nilionayo kwa hivi sasa. Kwa neema ya Mungu mwisho wa wiki hii tutamalizia kiasi kilichobaki. Muda wote hili linaloendelea hapa, mke kala mnuno wa kwenda kwenye kochi. Ekene na Chazi wakaaga kuondoka zao shule. Mke alipojiridhisha mdogo mtu ameondoka, akamsogelea mumewe na kumwomba ampe pesa ya klim pamoja na supu. Ni naira 5000 tu. Okay, acha niende dukani, natumai muda wa kurudi nitakuwa nimeipata. Umewezaje kumpa mdogo wako pesa ikiwa mke wako sina pesa ya cream na ya kunywa supu? Omega, Omega, sihitaji masahala, nahitaji pesa, nataka nikanunue cream. Mume alipoona kelele zinataka kuwa nyingi akanyanyuka na kujiondokea zake taratibu. Omega alipofika dukani akaja mteja akihitaji Hennessy chupa 3. Mteja naye sijui alikuwa na upofu. Okay, anyway, Omega akamuomba amsubiri akamchukulie duka jirani. Chapo Omega akaenda kwa mwamba wa kuitwa Ebuka na kumweleza kuwa na mteja anahitaji Hennessy chupa 3. Oh, ni sawa, ni naira 30,000. Naelewa, nipe nikauze nitakuletea pesa yako. Omega nakupa, ila hakikisha ipiti nusu saa pesa yangu iwe imenifikia. Omega aliporudi dukani akakuta mteja hola. Oho, Ebuka, umeona haya yote umesababisha wewe. Ungenipa hizi Hennessy kwa haraka huyu mteja asingeondoka. Omega ikabidi arudishe Hennessy alipozitoa. Unaona kunichelewesha kwako kumefanya hadi mteja aondoke. Umenikosesha faida ya naira 3000. Omega unanitania, unataka nirudishe bidhaa iliyotoka dukani kwangu? Wewe ndio sababu ilikuwa nipate faida ya naira 3000. Sasa ona kilichotokea. Omega, naomba unipe naira 30,000, sitaki mabalaa mengine. Ebuka, kwa hiyo unataka nikulipe bidhaa ambayo sijaiuza? Hicho ndicho nachohitaji. Uwe umeuza hujauza, mimi sihitaji kujua. Omega hakuamini kabisa namna alivyokaziwa. Upande wa pili, Ekene akaenda nyumbani kumsalimu mama yake. Alipoulizwa za huko utokako, akadai kuwa hazina usalama kabisa. Juzi nimeenda kwa kaka Omega, nimemkuta kwenye hali ngumu mama. Anaumwa au kapatwa na nini? Yupo sawa, ila biashara yake inayumba, kaka hana pesa tena. Sijakuelewa nini kimeisibu biashara yake, au alikopa na ameshindwa kurejesha? Mama akajijibia hayo yote ni sawa, ila Mungu wa mbinguni atamvusha salama. Huku nyumbani kwa kina Mary akiwa anajisomea kitabu, mlango ukagongwa na alipomkaribisha kuwa mwingine bali ni Mr. Lucas. Mary akamuuliza, nini hasa unachohitaji kutoka kwa mdogo wangu? Unamaanisha nini? Mdogo wangu ana miaka 21. Hiyo pete kidoleni mwako ni ishara ya kuwa wewe umeoa. Kwa nini usimwache? Sio saizi yako. Nimeelewa malalamiko yako, lakini unatakiwa kunishukuru kuwa kwenye familia yenu kama sehemu ya msaada wenu. Usijidanganye, tumeishi kabla ya wewe kuingia kwenye hii familia na tunaweza kuishi baada ya wewe kuondoka kwenye hii familia. Helen akatoka chumbani na kumwambia Sister Mary, mbona unaongea hivyo na Mr. Lucas? Mdogo wangu, jitafakari unachokifanya. Okay baby, tuondoke. Mary bye. Mary hakutaka hata kumtizama. Hii ndo dunia sasa inayoishi mwaka wa mbele. Kesho yake Ebuka akamfuata Omega dukani kwake. Omega alishtuka alipomuona. Ebuka akamtuliza na kumweleza kuwa sijaja hapa kukudai pesa, ila nimekuja hapa kukupa pole ya nyakati unayopitia. Asante Mungu kwa kunionekania, kumbe hata wewe umeona magumu unayopitia. Omega, najua wewe sio mjinga. Ebuka, sidhani kama umekuja hapa kunitukana. Na kueleza najua wewe sio mjinga, ila unajichelewesha mwenyewe. Omega akauliza kivipi? Ninaye mganga anayeweza kubadili hali ya maisha yako kwa kafara ndogo tu unayoweza kumtolea. Ebuka, kama ndo habari ulizozileta hapa ofisini kwangu, naomba unyanyuke uondoke. Sihitaji kuzisikia hata kidogo. Huku kwa upande wa mke wa Mr. Lucas ameshanogewa na utamu wa houseboy. Usinite madam, nite kwa jina langu. Siwezi. Vipi bosi akinisikia kuwa nakuita kwa jina lako? Ah, upo sawa, lakini kwa sasa hayupo, unaweza ukaniita. Aya sawa, tuachane na hilo. Mimi nimekuwa mpweke sana, naomba twende upstairs ukanipe company. Kijana akamweleza kuwa nilihitaji tuongee kuhusu hili swala. Vipi bosi akijua? Atajuaje? Au wewe ndo utamwambia? Siwezi kumwambia, ila bora tungeacha kabla tujafumaniwa. Achana na habari zako, twende. Wakajisogeza hadi chumbani. Mambo ya mipinduko. Siku iliyofuata mke wa Omega akaenda dukani kwa shosti yake kumweleza nyakati anazopitia kwenye familia yake. Faith, umeteseka vya kutosha wakati wa ukuaji wako na bado unaendelea kuteseka. Huu ni wakati wa kufurahia maisha yako. Kivipi nawezaje kufurahia maisha wakati nimeolewa na mwanaume ambaye hawezi kujinasua kwenye umaskini? Mume wangu hawezi kunipa pesa ya chochote, sio nguo, sio krimu, sio supu, siwezi kupata pesa ya chochote. Okay, sawa, tuachane na hayo. Unaweza kutumia ulichonacho kupata kile unachokihitaji. Jitazame jinsi ulivyo, bado unaonekana ni mrembo. Usipoteze muda wako kukaa ndani na mwanaume anayekupa msongo wa mawazo. Kwa hiyo nifanye nini shoga yangu? Nitakukutanisha na mbaba wa kueleweka, sio kama huyo mumeo Omega. Unataka nimsaliti mume wangu? Mungu aniepushie mbali, siwezi kufanya jambo la namna hiyo. Nimekuja kwako kuomba msaada na najua unaweza kunikopesha pesa. Hayo mengine mimi sijayafuata. Sawa Faith, nimekuelewa. Unaweza ukanyanyuka na kuondoka, na kazi nyingi sana za kufanya.
Haya ndo maisha ya sasa. Kama huna cha kutoa basi jua huna cha kupokea. Faith aliporejea nyumbani akiwa kwenye usafi, kijana wake akarejea nyumbani akiwa amerudishwa kisa pesa ya ada. Mama, kama isipolipwa kwa wakati nitakosa mitihani yangu ya mwisho. Usijali mwanangu, baba yako atakaporudi utamwambia na kila kitu kitakuwa sawa. Dukani kwa Omega ametembelewa na baba mwenye nyumba. Alipomtazama akasema, oh, kumbe ni wewe. Hapana, ni mzimu wangu. Omega, ni mwaka sasa umepita na hujanilipa pesa yangu. Mimi pia nina shida, nahitaji hiyo pesa ili niweze kuzitatua shida zangu. Na kuelewa sio kwamba sitaki kukulipa, ila changamoto na hali inayopitia. Angalia duka langu sivyo lilivyokuwa awali, na sijui ni nini kinachonisibu, ila nitakulipa pesa yako. Omega, sio wewe peke yako unayopitia shida, hata mimi napitia shida, na sina chanzo kingine cha mapato tofauti na hii nyumba. Baba mwenye nyumba, unanifahamu vizuri, sijawahi kuwa msumbufu hata kidogo. Naomba unipe miezi michache, nitalipa pesa yako. Ninakupa mwezi mmoja, kama hutonilipa sitokuwa na mazungumzo yoyote na wewe. Nitajitahidi sana baba mwenye nyumba. Omega aliporejea nyumbani akapokelewa na mwanaye na akamuuliza, mbona umenyong'onyea kiasi hicho mwanangu? Mwalimu amenirudisha nyumbani sababu tunadaiwa hela ya ada. Oh, hivi bado hatujalipa ada? Ni sawa, nitalishughulikia hilo, baba yako atatafuta pesa na atalipia ada. Sawa baba, ila toka nimerudi kutoka shule sijala chochote. Mama yako kwani yuko wapi? Mama ameniaga kuwa anaenda kwa rafiki yake. Aya sawa, acha nikakuandalie chakula. Omega kabla hajaenda jikoni, baba mwenye nyumba akaingia bila hata ya kubisha hodi. Imepita miezi 9 na hujanilipa kodi yangu, sihitaji kingine zaidi ya pesa yangu. Baba mwenye nyumba, sio kwamba nina pesa alafu nashindwa kukulipa. Kwa sasa napitia nyakati ngumu sana kwenye biashara yangu. Sihitaji porojo zako, nachokihitaji hapa ni pesa yangu tu. Naomba unipe muda walau kidogo tu ili niweze kukutafutia fedha yako. Nakupa wiki moja uwe tayari ushanilipa fedha yangu. Sawa, nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Ulipokuwa usiku, Omega akamuuliza mkeo, umefurahia ulichokifanya leo? Yaani umemwacha mtoto peke yake na umeenda kuzurula? Omega, ulitaka nifanyeje? Ulitaka nikate nembe yangu nimpe ale? Ulipoondoka hapo uliacha pesa ya chakula na nikashindwa kumpikia? Hemu acha mafikirio ya kujiongeza na upunguze kunilaumu. Faith mke wangu, hivi ni umekosa uvumilivu au unataka nife? Acha kunieleza ujinga wako, kwani wewe ni mzee mpaka vijana wenzio wanafanikiwa wewe ufanikiwi? Mke wangu, acha nipuuzie kwa sababu ya roho wa Mungu aliyopo ndani yangu, ila vinginevyo ingekuwaje Omega? Ingekuwaje? Unataka kunipiga? Aya nipige. Si hicho ndicho unachokiweza? Unaweza kupigana kuliko kupigania pesa. Kumbe ndugu watazamaji, msidhani wale wanaotembea barabarani wanaongea peke yao mkazani wote ni vichaa. Wengine ni magumu wanaopitia ndani ya familia. Upande wa pili kwa mke wa Lucas ameketi na houseboy na anamuomba ambebeshe ujauzito. Madamu, hapana, hilo haliwezekani, hapana. Unaogopa nini Hari? Relax. Hakuna atakayejua. Tafadhali madam, siwezi kufanya hivyo, siwezi. Okay sawa, mimi nitakulipa naira milioni 5. Mwana akafunga mdomo shwap. Kumepambazuka, Omega akiwa anajitayarisha kuelekea zake kazini, mama mzazi akafika na kumpa taarifa kuwa mdogo wake Ken amekamatwa na polisi na yupo kituoni. Hazikuwa habari njema kwa Omega, safari ya kwenda kazini ikaghairishwa na ikawa ya kuelekea kituoni. Walipofika kituoni, Ekene akawaeleza kuwa hajahusika, ila ilikuwa kama bahati mbaya, sababu nilikuwa namsubiri mpenzi wangu guest, ila polisi walipofika wakatuweka wote chini ya ulinzi. Mama mtu maelezo ya mwanaye akawa anamtoa machozi. Omega akamwambia ni sawa mama, nitaongea na polisi ili tujue taratibu za kumtoa humu ndani. Omega aliponana na afande akaambiwa kuingia ni bure ila kutoka ni pesa. Kama mtafanya mzaa mdogo wenu ataishia jela kwa miaka 21. Kama unahitaji msaada wangu itabidi utoe naira 500,000. Du, sasa mwana ataitolea wapi? Mimi nahisi aliyemcholea ramani Omega ya wino ulimwishia njiani. Haiwezi kawa hivi hivi tu. Omega ikabidi aende dukani kwa Ebuka akamweleze hali halisi ya mambo anayoyapitia kwa hivi sasa. Mwanangu amerudishwa nyumbani anadaiwa ada. Hiyo haitoshi. Polisi wamemkamata mdogo wangu na wanataka niwalipe naira 500,000 ili waweze kumwachia. Yaani mpaka Ebuka mwenyewe akashangaa, naira 500,000? Kaka yangu kweli unapitia nyakati ngumu. Ndio maana nimekuja kwako walau nisaidie, vinginevyo mdogo wangu ataishia jela. Omega, umekuja nyakati mbaya sana. Jana tu nimetoka kununua bidhaa za humu dukani na leo mke wangu ametoka hapa kuchukua pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yake, na sina pesa ya ziada ambayo ningeweza kukupa. Afanye nini Omega zaidi ya kurudi nyumbani na kumweleza mama yake hali ya magumu anayoyapitia kwa hivi sasa? Biashara haziendi, mtoto karejeshwa ada, mdogo wao ndio huyo yupo huko, pesa haipatikani. Kwani mimi nimemkosea nini Mungu mpaka anipe adhabu yote hii? Kabla hata ya mazungumzo yao kukamilika, mkewe akaja na kudai hali ya mtoto imebadilika ghafla. Haraka wakaenda chumbani kumuona mtoto alikuwa akigugumia maumivu kuwa tumbo linamuuma zaidi. Wakamchukua na kumwaisha hospitali. Baada ya vipimo vya madaktari, Omega akahitaji kujua ni nini hasa kinachomtatiza mtoto wake. Dokta akamweleza kuwa anasumbuliwa na tatizo la kidole tumbo na anahitaji kufanyiwa operation ya haraka. Dokta, naomba mumfanyie operation, mimi hiyo fedha yenu nitawalipa.
Ndugu yangu, operation itafanyika pale tu utakapoweka naira 500,000 benki. Dokta, naitolea wapi hiyo pesa? Yaani nikikwambia matatizo ninayopitia kwenye familia yangu unaweza ukanionea hata huruma. Naomba unisaidie, mimi nitawalipa hiyo pesa yenu. Bila ya fedha huwezi ukapata huduma. Shida za Omega zikamkutanisha na Taikuni Lucas, akamuuliza unahitaji nini? Naitwa Omega, ni mpangaji jirani na plaza yako. Ulikuwa unahitaji nini kijana? Kiukweli napitia nyakati ngumu sana kwenye familia yangu. Mdogo wangu naye anashikiliwa na polisi na inahitajika pesa ili aweze kuachiliwa. Nimekuelewa vizuri na stori yako imenigusa sana. Nashukuru kama utanisaidia. Mwanangu atakufa na ndugu yangu atakufa pia. Nimekuelewa, ila kwa bahati mbaya siwezi kukusaidia. Kutokana na uzito wa tatizo ulilonalo siwezi kukupa samaki, ila nitakufundisha namna ya kuvua samaki. Omega akadai kuwa yupo tayari bila hata ya kujua ni aina gani ya samaki anaokwenda kuwavua. Lucas akaitwa kilingeni na kiongozi wake akaelezwa kuwa naona nyumba yako sasa unataka kuiangamiza. Bwana wangu, sijakuelewa unamaanisha nini? Mke wako ana ujauzito wa kijakazi wako. Kumbuka agano liloliweka, mkeo hatakiwi kubeba ujauzito, na kama atajifungua huyo mtoto basi mwanao atakufa. Haitatokea, nasema haitatokea. Omega baada ya jahazi kumwendea mrama akarudi kwa Mr. Lucas na kudai kuwa yupo tayari amfundishe namna ya kuvua samaki. Lucas akauliza, usije ukaona nitania kijana, mimi nipo tayari kama wewe upo tayari. Lucas akamruhusu aketi kwanza, akamweleza ukiingia kwenye hii safari hakikisha unafika mwisho wa safari. Omega kutokana na uzito wa matatizo yake yeye akadai kuwa yupo tayari, anachotaka ni kuvua samaki, hahitaji kujua njia ya kuvua samaki. Muda kupita nyumbani kwa Mr. Lucas, mke wake akawa anaomba msaada kwa binti yake kutokana na hali tete aliyokuwa akiipitia ya mimba kuharibika. Akamwomba msaada wa haraka muitie kijana wa kazi ili aweze kumsaidia. Lucas tayari ameshafanya yake kabla mambo hayajaharibika. Ukawadia muda wa Omega kupelekwa kilingeni na akakabidhiwa kisu akichane kifua cha mtoto na atoe moyo wake. Omega ni kama hakusikia vizuri hivi, ikabidi atoe kitambaa kilichofunika macho yake na kuuliza, mnasema pasua kifua chake na utoe moyo wake. Omega alipomtazama kijana anayetakiwa kupasua kifua chake akatambua kuwa ni mwanaye. Ah, itakuwaje? Vipi, atamuua mwanaye au atakataa? Tukutane sehemu ya pili ya hii movie nzuri inayoitwa My Son for Sacrifice. Imeandaliwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Kabla ya kumaliza, nikuulize tu mpaka hapa tulipofikia, tuendelee au tuishie hapa? Na umejifunza nini kwa hii sehemu ya kwanza ambayo tumekusogezea wewe mtazamaji? Niambie hapo chini kwenye uwanja wako wa maoni wa kujidai. Usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification bell ili wa kwanza kupokea arafa fupi pindi tu movie mpya inapopandishwa kupitia chaneli yako pendwa ya Wispoti Recaps. Like, comment, share.